Exclusive za Imelda Mtema.
Bwana, nataka pia watu wakumbuke kwamba wewe ulikuwa mke halali wa Q Chief. Ndio mwanamke ambaye alifunga naye ndoa. Sijajua kama saizi ukija mnaonana naye au vipi?
Abubakar Shaban Katwila. Mi sijawahi kuita Q Chief. I always nilikuwa namuita Abubakar. Yeah, nilikuwa mke wa Q Chief. Nimeishi naye kwa wema tu, alhamdulillah. Q Chief ana wivu. Alafu mimi naishi Europe. Sasa kwa hiyo anaweza akapiga tu uko wapi nimesafiri. Unajua mimi kazi zangu za kusafiri. Yeah, uko wapi? Niko nchi fulani. Sasa mke pengine labda nimemwambia tu mimi nasafiri naenda nani. Sikia pita sikia bado tu hujarudi nyumbani. Sasa yeye mke uliniambia tu unarudi siku moja. Mbona sasa ishafika sijui siku.
Okay. Kwa hiyo hata sasa hivi unaweza akasikia interview mkatafutana mkakaa mkazungumza, sio kwamba kwa mambo ya mapenzi lakini kwa mambo mengine ya maendeleo.
Yeah, kwa mambo ya maendeleo naweza msaidia lakini sio muziki. Napenda nipate mwanamume ambaye ameshaimaliza dunia, yuko katika mambo ya kiakhera, tushakuwa watu wazima sasa hivi miaka 40 na kwa hiyo nataka mwanamume ambaye atakayeniongoza katika misingi ya kidini, isiwe ya kidunia. Mpaka wazungu ana majini mahaba.
Na katibu sio
Natoa. Yeah! Mimi mwenyewe siku za kwanza nilikuwa nashangaa wazungu, Wahindi huko Dubai ninapokwenda mnaona niko Madubai naenda kufanya kazi za watu. Watoto wa Kiarabu nini, mashakir.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo kupitia exclusive za Imelda Mtema ni naye mwanadada, unaweza kusema mwanamama, lakini kitambo kidogo alikuwa anafahamika kama Dida Entertainment au Dida Fashion. Alikuwa kipindi kile wasanii mbalimbali wa nini, alikuwa anachukua wanaenda nje, wanafanya hivi wanafanya hivi, ili mradi tu kuweza kuweka sanaa, mambo ya sanaa vizuri. Lakini sasa hivi ni ukti. Ukti, nikisema ukti wa Islamu mnaelewa, watu wengine pia Wakristo mtakuwa mnafahamu. Lakini lengo kabisa la kumtafuta, ana vitu vingi sana, ana vitu vingi kweli kweli. Yaani kiasi ambacho naweza nikakwambia sitaki kumalizia uondo hapa mwanzoni, ila twende tukazungumze naye, tutaweza kujua vitu vingi sana ambavyo wewe ulikuwa uvifahamu kupitia Dida. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Twende ukasikilize kitu kizuri kutoka kwa Dida. Dida, habari?
Nzuri Imelda.
Habari za siku?
Nashukuru alhamdulillah.
Kwa upande wangu naweza kuambia ile ya mwaka mpya tujaonana muda mrefu mpaka mwaka unakatika.
Muda mrefu, muda mrefu sana mdogo wangu, muda mrefu. Tangu enzi zile za mambo yale mpaka yeah.
Tena mambo yale bwana ilikuwa tukikutana marasta mpaka huku nini, sasa hivi naona mambo yamechange, yamebadilika, vitu viko tofauti.
Kweli kweli alhamdulillah. Unajua kuna muda unakuwa katika dunia, alafu kuna muda unafika umri fulani unabadilika, Mwenyezi Mungu anasaidia na kubadilisha, basi kheri tupu.
Kabla tujaenda kwanza mbele kidogo, na nataka kufahamu kwa sababu wengi wanataka kujua Dida alikuwa ni mtu au ni mwanamama ambaye alijichanganya sana kwenye mambo ya burudani. Kina Alikiba, kina nani, kina nani walikuwa ndo watu wako, kina Diamond nafikiri. Diamond alishakutaja, alishakusema jamani ya Dida nini. Yaani watu wanakufahamu kupitia hivyo. Labda nini ambacho kimekufanya ukatoka kabisa katika upande wa burudani na ukaingia katika mambo ya kidini? Tena unaifundisha dini, unatoa mafundisho mazuri, unatoa maelekezo, hata mwingine wagonjwa naona wanashuhudia, wanapona, wanasema mafundisho yako yako. Hiki nini ambacho kilikufanya kutoka upande huu kuja upande mwingine?
Naweza nikasema mitihani ya dunia Imelda nilopitia. Unajua binadamu tunapitia katika mitihani tofauti, na ukishikwa na mtihani saa nyingine Mwenyezi Mungu anataka urejee kwake. Labda kuna mambo unafanya ambayo yako sio sahihi, labda kuna kitu ndani yake ambacho Mwenyezi Mungu anachotaka utoke kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Mtu kama mimi nilikuwa sijui nini Mwenyezi Mungu alichonijalia nacho ndani yangu. Kwa hiyo wakati niko kwenye mambo ya entertainment nilikuwa napata matatizo mengi, mitihani. Unajua mimi historia ya wazee wangu ni watu wa dini. Upande wa mama yangu, Wangazija, watu wa dini sana. Na dua nyingi nilikuwa naombewa nibadilike, nifanye nini, alhamdulillah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ikafika time Nikashikwa na maradhi na nyinyi nyote mliona. Nilishikwa na maradhi ya ajabu sana, nikawa naonekana na uvimbe kwenye kichwa ambao uvimbe ulikuwa wa ajabu. Mara wazungu wakataka kunipasua kichwa, wanitoe, wanafika kule mashine zikazimika, zikafanyaje. Kwa hiyo nikawa naanza kuota sasa vitu vya ajabu, nikawa kama naanza kudata, kwa sababu yani unahisi kwamba kuna vitu unatakiwa uache hii dunia, alafu unang'ang'ania nayo. Lakini Mwenyezi Mungu bado anasema hapana, sitaki uwe katika hii hali, nataka urudi huku. Kwa hiyo inapofika wakati Mwenyezi Mungu anapoamua kukurudisha sehemu, hata ufanye nini, utarudi. Kwa hiyo pale na mimi kama kwa mwanzo nilikuwa nahisi kwamba nimedhalilishwa. Yaani kama Mungu kanidhalilisha, yani kwamba maana ghafla unajua watu wote naona mlishtuka, huyu Dida kutoka kwenye entertainment kuingia kwenye dini imekuwaje? Mara watu kila mtu akawa anasema laki, mara kawa mganga, mara hivi, mara hivi. Lakini sikujali. Ila nilihisi kwamba ni wakati maalum kwamba Mwenyezi Mungu ameniita kwa upande huu mwingine. Kwa hiyo nikaachana. Imelda, mimi nitakwambia kitu kimoja. Wakati nakumbuka nasafiri siku moja, watu walikuwa wanaenda hija. Nikakutana na Maua Daftari, alikuwa waziri zamani. Nilikaa naye kiti kimoja, yule mama anaenda hija. Alafu kulikuwa kuna mzee mmoja namtafuta mpaka kesho. Alikuwa mzee wa Kihindi, yuko katika grupu alompeleka Maua Daftari hija. Yule mzee Maua alikaa hapa, mimi nilikaa hapa. Kama Mungu tu tulipewa siti moja, yule mzee akakaa huko pembeni. Akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Hadija. Ah, mashallah, jina zuri. Unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi kazi zangu za entertainment, kuchukua wasanii Tanzania kuwapeleka Ulaya. Afu hata bila aibu. Sikuwa hata naona aibu. Wenzangu watu wanaenda hija, mimi naelezea kama vile nani. Basi yule mzee alinama akaniambia mashallah, mashallah. Sasa Hadija, ndege iko hewani, mimi nakuombea dua. Siku moja Mwenyezi Mungu akurudishe uchukue watu uwapeleke hija. Kwanza unajua ule ujinga wa kidunia, akaanza kusema, huyu mzee mbona anazingua, anapeleka wapi tena huku? Akaona, lakini nikamwitikia tu Allahumma amina. Basi nadhani ile dua kwa sababu ilikuwa angani, unajua dua tuna imani kwamba dua ya msafiri inaenda haraka. Dua yule mzee mimi nina hakika kwamba moja kwa moja Mwenyezi Mungu alipokea. Na ndipo pale pale kila kitu kikaanza kubadilika. Ilikuwa kila nikishika nikitayarisha show, Imelda zinavurugika, zinaharibika.
Zinaharibika.
Mpaka watu wengine wakawa wanasema, watu wanakufanyia husda, wanafanya hivi. Baadaye ndo nimekuja kuelewa ile ilikuwa si husda, ni mitihani. Mwenyezi Mungu alitaka tu nitoke katika ile njia nirudi katika dini. Alhamdulillah, nikarudi kwa wepesi.
Basi nafikiri hapo mpenzi mtazamaji atakuwa amekuelewa vizuri ulipoanzia na mpaka sasa hivi ulipo. Tunataka turudi nyuma kidogo. Hapa nimeona juzi hivi umetoka nchini London, eh?
Yeah, mimi
Umekuwa unaishi Uingereza, umekuja nchini Tanzania, lakini nikaona pia kuna binti yako amekuja.
yeah.
Lakini kuna watu wengi hawajui, kwa sababu kwa sema Mungu, hii mitihani imeniepuka, hakuna lililo dogo kubwa, nimepita kwenye mitihani kubwa, at least leo niko na mtoto wangu. Ningependa kufahamu kwanza nini ambacho ulichokutana nacho baina ya wewe na mtoto wako mpaka nimeona unashukuru Mungu ni mwema, watoto wako mikononi mwangu.
Hey, mitihani Imelda nilopata na watoto wangu, kuna baadhi ya watu wengi wanapitia wakiwa wanaishi nchini aidha Uingereza au Europe. Nadhani pia kuna baadhi za klipu mshai kuona mapolisi wanaingia ndani wanamnyang'anya mtu mtoto, wanamchukua social service, anaenda kulelewa na familia nyingine. Hayo ndio yalionikuta kwangu. Tena sio huyu peke yake, ni watatu. Huyu ni wa pili na wa kwanza anaitwa Firdaus, alafu huyu Khairat na mwingine mdogo Nurat. Watoto wangu walikuwa wadogo sana nilipokuja kunyang'anywa. Nilichukuliwa watoto wakaenda kulelewa. Moja kati ya mitihani nilikuwa napitia, walikuja social service wakamchukua. Kwanza mimi historia yangu na social service ilivyoanza, nilipomzaa mtoto wangu yule wa kwanza, kuna familia ya kizungu inaishi Ireland. Walinijia mimi wakanambia, unajua watu wanasemaga wazungu sio wachawi, lakini Imelda wazungu ni wachawi sana. Walinifuata siku nilozaa tu, wakanambia huyu mtoto Tuliambiwa kuna sehemu atazaliwa mtoto wa Kiafrika. Huyu mtoto ana maajabu. Akasema, na katika hiyo hospitali ni watoto wachache sana, ilikuwa miaka hiyo ndo wamezaliwa Ireland wa Afrika. Basi ile familia ikaja kama ikanilahai. Kaniambia wewe unaishi huko una familia, tunaomba sie tuwe familia yako. Nilikuwa mdogo, unajua mimi nimemzaa mtoto wangu wa kwanza miaka 20, 21. Nikaona sina familia, nikasema labda hii Mwenyezi Mungu ndo ameniletea hii familia. Imelda, niliwafuata ile familia walivyonichukua, nimetoka hospitali tu wakanipeleka nyumbani kwao. Nikasema bahati gani hii Mwenyezi Mungu alona ni leo nimepata familia ya kizungu inanipenda na nini. Kumbe wale walikuwa na intention zao. Wao intention zao ni yule mtoto, sio mimi. Basi nimekaa nao, ndo ile uzazi, unajua nilizaa na operation. Baada ya mwezi au miezi miwili wale wazee wakaanza kunireport social service kwamba wanahisi mimi na depression na wazimu. Mimi sijui. Nikachukuliwa pale, nikatoka, nikaipeleka hospitali. Kwanza niambiwa tu twende hospitali ukafanyie check up na nini na nini, nikapeleka hospitali. Mimi nikaenda najua naenda for check up. Nikaletewa mwana psychologist. Unajisiji mtoto nini vitu gani sijui vitu gani. Nikasema sometimes unajihisi kulia Naambia mimi sinaitikia depression, unajua ile unajihisi kulia, mimi najihisi kulia. Na wamisi wazee wangu, niko hapa nimezaa peke yangu, sina kitu ninachokijua kuhusu uzazi. Alafu inakuwaje? Nikimnyonyesha mtoto saa nyingine nasikia hasira bila Imelda kumbe alikuwa anajichongea. Yule mama na yule baba, tena special yule mama kwa sababu yule baba alikuwa mpole, alikwenda akaandika ripoti ya ajabu. Sikukaa sawa, nimepelekwa mental hospital. Yule mtoto akachukuliwa. Kufika mental hospital, nauliza kwa nini mmeleta mental hospital? Wananiambia una depression. Kaambia hapana. Mimi mbona mzima. Sasa ile kila nikijaribu kubishana nao, kumbe wao ndio wanaona huyu kweli ni mental. Subhanallah. Basi nikaanza kuchomwa masindano, kupewa madawa, kufanya nini, napiga makelele, sitaki kufanya. Basi nilikaa kama mwezi mmoja na nusu. Nilipotolewa mental hospital, nikaambiwa mtoto huwezi kumpata, yuko chini ya social service na hao wazee wanataka kumadapt. Imelda, Mwenyezi Mungu peke yake ndo anajua. Sasa pale ndo kichaa nilipokiona. Unajua mtu ukinyang'anywa mtoto, pale sasa kichaa ndo kichwa. Kila nikianza kugombana nao wazungu. So unajua si Afrika, washenzi nyie, wezi wakubwa mnataka kuibia watoto wako. Kumbe ile kila nikigombana nao ndio wao wananihesabu huyu kichaa. Na mwenyewe nilikuwa na dream zangu za kusoma sheria, nimalize niwe lawyer na nini, dream zangu zikakatika. Kwa hiyo ikabidi nikatoka, nikamwacha mtoto wa Ireland, nikarudi huku England kwa sababu
Na hapo mtoto umemwacha na umri gani?
miezi mitatu.
Kaambia umwache huwezi ku.
Mwache, siwezi kumchukua. Mimi sikumuona yule mtoto mpaka alipokuja kutimiza miaka 2. Nikatoka nikaenda England. Sasa ile unajua ile kila mtu ukimwadisia, ndio nikakutana na babake huyo Hairat, mwanangu huyo ambaye yuko hapa. Yule naye akawa ana mambo yake na shida zake, kwa hiyo tukakutana wote, shida tutasaidiana hivi na hivi na hivi, basi tukaoana. Bahati nzuri tunaoana tu, nashika mimba ya huyu mdogo. Ndo alhamdulillah ikawa kama sababu yule mtoto kurudishwa. Jamani sasa mimi nina mume na nini, tukafight mpaka tukampata yule mtoto. Tukamchukua. Basi tumeishiishi. Mimi mwenyewe nikaanza sasa matatizo. Mara naota ndoto hivi, nafanya nini, mambo yanakuwa yanavurugika, yana nini, yanafanyaje, yanafanyaje. Yani kama matatizo juu ya matatizo. Baada ya kuzaa ile yule mtoto kama niliambiwa nimwache. Yani kama hivyo Mwenyezi Mungu labda aliniletea yule mtoto awe mbali na mimi. Lakini sasa unajua mtu mzazi na mtoto wake. Basi nikaenda kuzaa mtoto. Sasa namzaa huyu na yule mwingine mkubwa ndo anarudishwa. Nikamchukua. Sasa baada ya kumchukua tukaanza kumlea yule na huyu. Lakini wakati namlea mimi mwenyewe nina matatizo. Sasa pale ndipo alipofumuka yale matatizo yangu. Sasa haya matatizo ya Kiswahili sasa.
Mara sijui majini mahaba, mara sijui nini, mara mume tushakaa namuona mbaya, mara nikizunguka nikirudi nikimwangalia mtoto naambia kwanza mume gani mfupi. Astaghfirullah. Imelda, nimepitia mitihani wewe. Yule baba watu alivumilia, afu ananiona mimi mdogo, yeye alikuwa mkubwa kwangu kidogo. Basi mitihani ya ndoa, ninaambia kwani umenioa mimi bado mtoto mdogo? Mtoto mdogo umezaa. Anambia yeye hata hiyo kuzaa nimezaa bahati mbaya. Mambo yakawa mambo juu ya mambo, yule baba tukaachana. Mtoto yuko mdogo, ana mwaka sijui huyu wa pili, yule mwingine anaenda miaka 3. Sababu wao ya kwanza na wa pili wamepishana siku 3 tu birthday zao. Basi ikabidi tu separate. Mimi nikaondoka nikarudi zangu Afrika, nikaanza kupelekwa kufanyiwa dua nini nini. Si unajua unafanyiwa dua, unapelekwa huko, unaambiwa mtoto mbona ana majini, majini mahaba kiume, ana vifungo ana nini. Kaona huu mtihani gani? Sasa baadaye nikaja nikapata mtu mtaalamu akanifanyia dua. Fanyia dua, lakini akaniambia mtoto mbona, anamwambia mama sasa, mtoto mbona kama amefungwa. Akauliza kuna mtu alishawahi kutaka kumuoa mtoto. Kweli mimi kwa msichana kuna mtu alinichumbia kabla sijaja Uingereza, yani hapo ndo naondoka. Sasa mwanamume akanivalisha pete. Huyo mwanamume babake alikuwa mganga. Babake akataka anioe. Kwa sababu mimi nilipokuwa mdogo tangu nina miaka 8 nilikuwa na mambo ya ajabu. Nilikuwa na mambo ya ajabu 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 ajabu. Naweza nikakaa hivi, nikaongea na majini, watu hawaoni, mimi naona. Sasa katika ile kujitafuta tafuta, mama akanipeleka kwa mzee. Akaambiwa mpeleke mtoto wako, mbona kakaa kama mchawi? Akisema kitu lazima kitokee. Mama akaona unajua mimi mamangu amekulia Uganda. Sasa yale mambo walikuwa hawayajui. Hawajui kabisa mambo ya Kiswahili. Naye akanichukua kweli akanipeleka ile sehemu. Kunipeleka yule mzee akaona hapa, akaambia mama basi huyu mtoto wako ataolewa na mwanangu. Sasa ile ukaanza kutengenezwa uchumba, sijui mimi niko form 1 au form 2. Umenielewa eh? Yeah. Niko form 1 au form 2, katengenezwa uchumba yule mimi na yule nini na nini mpaka naondoka nenda zangu Uingereza kusoma. Basi ikawa mitihani. Sasa yule baba akaja akajua kama mimi nimezaa. Ndio hapo aliponipa kipigo. Nikateseka nacho, nilikuwa sikai ndani ya ndoa Imelda. Kwa hiyo watoto wangu mimi baada ya huyu kuchukuliwa, tulivyogombana na yule baba yake, ikawa kesi imerudi tena namba 2.
Tatizo la watoto.
Ehe, huyu hawezi kulea watoto peke yake. Lazima, kwa sababu tayari ana history. Nikatoka, kaenda nikabeba mimba nyingine ya mtoto wangu wa watatu. Basi walipokuja watatu, kabidi baada ya matatizo wakawachukua wote watatu.
Wote watatu wakaenda kuwalea wapi?
Wakanyang'anya wote watatu. Watoto wangu walikuwa wadogo. Yule wa kwanza alikuwa na miaka 8, huyu mdogo, huyu wa pili alikuwa na miaka 6, yule mwingine alikuwa na miaka 4. Na warudisha tu kutoka Tanzania, maana mimi nilikimbia baada ya kuachwa tu nikakimbilia Tanzania. Nafika wakanyang'anya watoto.
Baada ya kunyang'anywa ulikaa nao mbali kwa muda gani?
Watoto wangu nimekaa nao mbali kwa muda wa miaka 10 au 12. Walichukuliwa mwaka 2012. Wamerudi, wameanza kunitafuta mwaka 2020. Hata contact nilikuwa sina na watoto wangu.
Katika muda wa miaka 12 ambapo uko mbali na watoto, ulikuwa uwasiliani nao na wala wajui kama mama yuko wapi na anafanya nini?
Tulienda kotini. Kama utawahi kuona interview ya kuna clip nilipost, Shilole anamwambia kwa kizungu japokuwa rebroken, anamwambia mimi wewe social services sikuwa anakuja kuchukuliwa, mimi niko na show ya Shilole. Nimeandaa show ya Shilole, tumeenda wote na Shilole mahakamani.
Hapo nchini London.
Yeah, Uingereza, Northampton. Tumeenda wote na Shilole, tunaenda kusikiza kesi, nikajua mimi narudishiwa watoto wangu. Jaji akasema no. Kachukuliwa. Na hii siwezi kulaumu kwa sababu kisa cha wanangu kuchukuliwa ni babake huyu, mzazi mwenzangu.
Na ulipoenda mahakamani wakati walivyokuona walikukumbuka, walijua ni mama?
No, hapo bado nilikuwa nawaona kabla ya mahakama kuruhusu. Nilikuwa na wa visit, naenda nawaona tunafanyaje, tunaongea, tunaweza nikazunguka nao nikafanyaje. Sasa yule mama wa kizungu alopewa alifanya tamaa.
Akataka kabisa kuwachukua. Ehe. Kwa hiyo hao walivyochukuliwa, akarudi yule alomchukua Firdaus mwanzo wakati ana miezi 3, akarudi tena akawasiliana na social service. Akawaambia mimi namtaka huyo Firdaus. Akaambia hao wana dogo zake hawezi kuseparatiwa. Akaambia mimi namtaka huyo Firdaus tu. Ilikuwa mtihani. Unajua ile uchungu, una uchungu wa watoto wako kunyang'anywa Imelda, alafu mimi mwenyewe nilikuwa napitia mitihani. Upambane hivi, upambane hivi, unataka dua, yani akili zikawa kama hazijakaa sawa. Lakini unadhani binadamu watakuelewa? Hawakuelewi. Mwingine anaona kama huyu anafanya sifa, anataka sifa, anafanya hivi, anajiona hivi, anajiona hapana. Mimi nilikuwa na mitihani kweli kweli.
Wewe baada ya miaka 12 bila watoto ulikuwa unaishije? Ukitaka kuwaona unafanyaje?
Nilikat kabisa hata ile kuwa visit kuwaona. Kwa sababu nilikuwa nikienda kuwa visit wanatafuta jambo la kunisingizia. Nimekwenda pale sijui nimewaeleza watoto hivi, watoto wakimaliza, si unajua watoto na mama yao. Oh, wakimaliza watoto wanalia wakimuona mama yao, mama yao anaeleza mambo chungu mzima sijui ni. Nilitawakal tu kwa Mwenyezi Mungu. Nikakaa nikamwambia Mwenyezi Mungu, kama watoto nimewatoa katika tumbo langu watarudi. Hawezi kuwaona mpaka watimize miaka 25. Nyie nani? Nikamwambia mimi nitawaona watoto wangu. Walinikatalia kata kata Imelda. Nikawaacha. Mama akanambia piga moyo konde, simama kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nikamwambia sisimami kwa Mwenyezi Mungu, kitakachonitoa hivi hapa, bora tu nifanye shughuli zangu za entertainment, nijitoe tu ufahamu. Kwa hiyo ndo ile nikaanza kuleta wasanii, nafanya kazi za nini, niko huku nimehangaika, nimetafuta hichi, watu hawajui machungu yangu. Saa nyingine nilikuwa naingia bafuni nalia Imelda, nalia. Saa nyingine naenda kukaa kwenye msaa. Mimi nilimchukia mpaka Mungu. Nikasema huyu Mungu kama anaweza akanipa mimi watoto, alafu akawachukua watoto akaenda akawapa wazungu, kwa hiyo amenikusudia nini? Kwa hiyo kanipa mimi watoto wapitie tu huko, alafu watu wengine waende wakalewa nini? Nilikuwa na hasira, sitaki kusikia. Nikimuona mtu anakuja sijui anasoma Qur'ani anafanya, namfukuza, namwambia nendeni na Qur'ani, nendeni na dini yenu. Uchawi mtupu, uongo mtupu. Kwanza wewe Mungu, hakuna Mungu hapa. Mungu gani asokuwa na huruma? Anakupa watoto anaenda, yani kama mtu ambaye nilokuwa kama sijakaa sawa. Mpaka siku moja nimekuja hapa nikakutana na shehe mmoja. Alinikuta nilikuwa, unajua ilikuwa nikikaa hivi naweza nikakaa nikalia. Nikawa sasa niko karibu na Babu Tale. Tunaenda tunafanya dua, tunarudi kwa ajili ya watoto. Kanisaidia sana kufight hii kesi. Nilipokuja kukutana na huyu shehe, aliniangalia akanambia, Hadija, usilaumu Mwenyezi Mungu kwa nini kawaondosha watoto kwako. Wewe binafsi una mitihani mikubwa, otherwise ungezika mmoja baada ya mwingine, kwa sababu una mdudu mwilini mwako ambaye ni mbaya. Kwanza hata hiyo kuzaa, ushukuru umezaa. Wewe ulikuwa umefungwa hata uzazi usizae. Tena shukuru Mwenyezi Mungu, katika viumbe ambao wanaopendwa na Mwenyezi Mungu basi wewe namba moja. Kila nikikaa nikikuangalia najiuliza, hawa watoto umewazaaje? Ambia huyu mnyama uliokuwa naye ndani ya mwili wako ulikuwa usizae hata mtoto mmoja. Nikamwambia nini? Akaniambia ulikuwa uzae mtoto hata mmoja. Kabisa akaniambia Mwenyezi Mungu kaondosha kwa sababu. Kaa chini, rudi kwa Mola wako, swali, waombee watoto wako waongoke. Nikamwambia mimi siwezi. Mungu gani asokuwa na huruma? Akaniambia hapana, Mungu ana huruma na anakupenda. Je, angekupa ugumba?
Hapo ingekuwa shida. Sasa watu watajiuliza baada ya story ambacho mkupa, watu wanaelewa kabisa kwamba jinsi gani umekaa mbali na watoto wako, machungu umepitia. Maana kukaa mbali na mtoto hata mwaka ni mtu unasikia kuchanganyikiwa, miezi tu mtu unachanganyikiwa. Sasa nataka kufahamu imekuwaje sasa umekuwa pamoja na watoto kama tunavyomuona mtoto amekuja Tanzania, uko naye hapa, hii imekuwaje?
Mimi watoto wangu mwaka 2020 walinitafuta wenyewe. Walivyonitafuta Imelda, sikuamini. Hiyo siku nimetoka tu kuamka, wananipigia simu.
2020 nilikuwa tayari nisharudi katika, nikaanza kuwa ukti. Mimi 2018 unakumbuka ndio nilipoanza haya mambo. Sasa kipindi kile sasa naanza haya mambo ya kurudi katika dini nini nini nini. Tena naambiwa kabisa watoto wako watarudi. Mimi naambia hata watoto wangu wasiporudi. Yaani mashaka, unajua mtoto akilelewa alafu mara watoto walikuwa katika mazingira magumu. Kwa sababu walikuwa wanatoroka saa nyingine kwa yule mzungu. Mara wamechukuliwa leo wamehamishwa kwenye foster care hii, mara wamepelekwa foster care nyingine, watoto wanafanya fujo, wanafanya nini. Naambiwa mimi, yani nilikuwa nikiongea nao mimi, naambiwa mimi ndo nawaambia watoto wafanye fujo. Nikamwambia basi mimi watoto nawaacha. Kwa hiyo nikawa sina contact nao, lakini watoto ndo wakaja wakazidi, wakapata mpaka ma depression nini nini. Wananitafuta pale, mara wamesikia yuko Tanzania. Sasa yule mkubwa akawa anaandika message, anafuata Instagram, anaambia mimi mama nakuja huko Tanzania, hata kama social service hawaniruhusu. Naambia Firdaus, just ngoja mpaka uwe 18. Wale watoto wakaenda kasi, mimi niliwaambia, nikamwambia nyie wachukueni watoto wangu, lakini kwa miaka 18 mingi mbele ya Mwenyezi Mungu, miaka 18 sio mingi, watarudi. Wakaniambia watoto wako warudi mpaka watimize miaka 21. Nikamwambia chukueni hata mkitaka watimize miaka 40, msiwarudishe. Kwa hiyo watoto wakanitafuta mimi. Wakiwa ndo yani kufika tu 18 wakanitafuta. Tena huyu yule nilokuja naye Tanzania, yeye ndo alinitafuta. Mama, where are you? Nikamwambia bahati nzuri siku hiyo niko UK. Nilikuwa sikai mimi UK. Nakumbuka kipindi kile narudi sana Tanzania nakaa, yani ile kuondosha ile na nini, nikiona hivi watu na watoto wao. Imelda naingia chooni nalia. Kwa hiyo nikawa busy na biashara zangu ili initoke. Basi alivyonitafuta tangu mwaka 2020, nao wale wakarudi wakaingia, wakataka kumchukua huyu mdogo wa kiume. Nikamwambia kwa hapa amumchukui. Kwa hiyo wakapambana, kwa sababu mimi niko Scotland, wakawaambia sheria, unajua sheria za Scotland na England ni tofauti. Nilihama. Kwa hiyo yule mdogo wa kiume wakashindwa kumchukua, wale wa Scotland wakamwambia mbona mama mzuri tu huyu, analea watoto wake, sisi tunakaa naye huyu anasoma anafanya nini. Basi wale wa Scottish wanakuja nyumbani kwangu, wananiambia Khadija, wanataka kumchukua, fanya hivi fanya hivi, they are not going to take it. Wananiambia kabisa hatuwezi kuallow, wachana wewe, kama hiyo past history yako ni past history yako, lakini mbona sasa hivi tunakuona wewe ni mama bora na nini na vitu. Basi tangu hapo nikawa nimeshikana na watoto wangu.
Kwa hiyo sasa hivi Hadija, bado unakaa na watoto wako au kama huyo unavyomuona hapa, na maana ukiwa nchini Uingereza uko nao nyumbani au bado anaishi kwenye sehemu ambayo amelelewa?
Hapana, sehemu za kulelewa wameshatoka. Kama yule mkubwa yeye anafanya kazi kwenye cruise. Unajua zile cruise zinazozunguka dunia. Kwa hiyo unaweza akatoka England mwaka mzima usimuone yuko kwenye cruise, anaenda kila dunia. Kwa hiyo yeye anafanya kazi kwenye cruise. Naweza nikakaa nsimuone, lakini wakija huwa wanakuja kwangu, wanakaa. Huyu ndo kila siku yeye akipata muda anakuja, yule mwingine Nurati hivyo tunaongea, tunafanyaje mpaka tunapanga holiday.
Kwa hiyo ile bondi sasa ya mama na watoto ipo.
Ilikuwa tabu mwanzo Imelda. Watoto walikuwa wanataka kujua reason kwa nini niliwaacha social service. Kwa nini sikupigana na ni kila nilikuwa nikijaribu kunani. Sasa washasoma yale makaratasi kwamba mama yenu alikuwa hawapendi, mama yenu sijui nini, she was crazy, she was this and that. Unajua mimi kitu nilichowaambia? Nikamwambia mimi I have no explanation to you. Unajua mimi si explain. Nikawaambia iko siku Mwenyezi Mungu atawa-explainia nye, sifungui mdomo wangu. Basi wewe una kiburi, ndio maana unajeuri. Niwaambia sifungui mdomo wangu Imelda. Wallahi huwezi kuamini na malaika waliosimama hapa. Imelda, watoto walirudi na kilio, walikuwa wananitukana mimi, wanangu. Wewe mama, kumbe kweli social service they right. Nikamwambia yeah, wako right. Walichofanya kwangu mimi wako right. Mimi ndo mbaya. Alafu yani you can't even feel bad. Naambia ni feel bad kitu gani? Na mimi ndo mbaya. Tafanyaje? Basi watoto wakawa wanakasirika, wanafanyaje? Lakini hivyo wanarudi, wanakwenda, wanarudi. Imelda, alhamdulillah, watoto wangu walipata marafiki wa Kiislamu waliosoma dini. Wakaanza sasa wakawaambia umuhimu wa mama. Baada ya hapo, huyu anasoma sheria, anasoma finance, huyu Khairat akaanza kuchunguza mwenyewe. Alinitukana mara ya mwisho akaniblock, tukablokiana tukawa tuongee. Alirudi akaniblock, akaniambia mama nakuja. Nikamwambia unakuja kufanya? Akaniambia kuna vitu nataka tuongee. Akaniambia mama I'm sorry. Kuna vitu nime find out mimi mwenyewe. You are not a bad mother. Ni situation ulopitia, mitihani na nini. I understand now. Nikamuuliza umeajuaje? Akaniambia nilikuwa nachunguza mambo mengi, lakini nimeona Sasa nataka tuwe close mama, najua kuna bond imefanya nini, imeharibika baina yao. Nikamwambia ndio hilo nilokuambia, mliniona kiburi lakini nilikuambieni sifungui mdomo ila Mwenyezi Mungu atawajibu. Nilikuwa nakaa kwenye mswala Imelda, nasimama usiku tahajjud na kiamulaili, naambia Mwenyezi Mungu mitihani nimepitia, lakini nita explain vipi? Wao washasoma social service walichokiandika, washasoma hasira za baba zao walizowaambia, lakini hakuna kitu hicho nani. Kwa naambia Mwenyezi Mungu naomba nifunge huu mdomo, jibu wewe.
Nafikiri kwa hiyo storia ya ufupi, maanake mambo ni mengi unajua, hatuwezi tukasema tutamaliza leo tutayaweka, lakini kwa historia ambayo umeielezea nafikiri kuna watu watagundua kitu.
Yeah.
Na mimi kuna filamu nishai kuiona sikumbuki, lakini ya kizungu ya mama Muhindi, baba na mama Muhindi, sijui ni Sweden wale, wanaielezea hii ambayo situation kwamba wanakuja wanakuta mama anafanya kazi, wanachukua mtoto wana nini.
Mateso yangu. Filamu ya kizungu ya. Sana. Hii situation imewakuta watu wengi Imelda, sio mimi peke yangu. Ni mitihani ya wazazi wengi. Ndio maana unaona hata mimi nikitoa kwenye Instagram yangu, wengi wanaoishi Europe walopatwa mitihani hii wananijia, umevuka vipi Dida? Na ile kwa sababu ni situation ya watu wengi, ni wengi walionyang'anywa watoto.